Naam, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Kalumba TV? Ni matumaini yangu u mzima wa afya, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha ukiwa hapo hapo ulipo. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivi utakuwa mwanafamilia wa Kalumba TV na utapata habari zote zinazo trend na kumeki headline. Kesi ya Freeman MBOWE hivi sasa inaendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo yenye mvuto mkubwa tangu kuanza kusikilizwa kwake imebeba hisia za walio wengi, hasa wanasiasa wa vyama vya upinzani kutoka ndani na nje ya Tanzania, wanaharakati, lakini kubwa zaidi ni kesi inayofuatiliwa kimataifa. MBOWE anashtakiwa kwa makosa ya ugaidi na uhujumu uchumi, kesi ambayo kwa mujibu wa sheria za Tanzania kesi hiyo haina dhamana. Freeman MBOWE ambaye ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hivi sasa jina lake limezidi kuwa maarufu katika uga wa siasa kutokana na misimamo yake mikali anayoiamini katika kupigania haki za wananchi. Amekuwa mwiba wa serikali iliyopo mamlakani na amekuwa kivutio kikubwa cha wanachama wake wa Chadema ambao hivi sasa kutwa kucha maskani yao makubwa ni katika viunga vya mahakama yoyote ambayo MBOWE anapelekwa. Mnamo Julai 21 ya mwaka 2021, MBOWE na wenzake 10 walikamatwa na polisi jijini Mwanza akiwa katika maandalizi ya kuhudhuria mkutano wa kongamano la katiba na kisha kupelekwa kusikojulikana, hali iliyozua sintofahamu. Kufuatia sintofahamu hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikalitaka jeshi la polisi kutoa taarifa za wapi kiongozi wao alipo, lakini baada ya takribani siku mbili mbele, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhani Ng'anzi alisema walikuwa wakimzuilia MBOWE kwa mahojiano zaidi. Hata hivyo, wakapata taarifa kutoka katika kanda maalum ya Dar es Salaam kuwa MBOWE anatakiwa kufikishwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano mengine kutokana na tuhuma anazokabiliwa nazo. Mara baada ya taarifa hizo, MBOWE alifikishwa jijini Dar es Salaam na ilipofika Julai 26 ya mwaka 2021 alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za vitendo vya ugaidi. Katika kesi hiyo, MBOWE alikuja kuunganishwa na wenzake wengine watatu wanaodaiwa kushirikiana naye, ambapo Agosti 23 ya mwaka 2021 walisomewa mashtaka 6 likiwemo la kutaka kumzuru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai wakati huo Lengai Ole Sabaya. Washtakiwa hao aliounganishwa nao katika kesi hiyo walikuwa ni walinzi watarajiwa wa MBOWE aliopanga kwa ajili, ambao ni Halfani Bwile Hassani, Adam Hassani Kusekwa na Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Hata hivyo, kesi hiyo ikahamishiwa katika Mahakama Kuu ya Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kutokana na mahakama ya Kisutu kutokuwa na sifa ya kusikiliza shauri hilo Septemba 3 mwaka 2021. Kesi hiyo ikaanza kusikilizwa rasmi katika mahakama hiyo mbele ya Jaji Elinaza Luvanda ambaye baadaye alijiondoa kwenye kesi hiyo baada ya washtakiwa kukosa imani naye. Baada ya kujiondoa Jaji Luvanda, kesi hiyo ikapangiwa jaji mwingine ambaye hadi sasa ndiye anayeendelea nayo kusikiliza shauri hilo, Jaji Siyani. Kwa sasa hatua iliyofikia kwenye kesi hiyo ilikuwa inasikilizwa kesi ndogo ndani ya kesi kubwa ya msingi namba 16 ya mwaka 2020 ambayo jopo la mawakili wa utetezi likiongozwa na wakili Peter Kibatala walipinga maelekezo ya onyo yaliyotolewa na Mshtakiwa wa pili Adam Kusekwa. Kesi hiyo ndogo imesikilizwa kwa kutolewa ushahidi wa mashahidi 6 kutoka upande wa serikali na utetezi, ambapo ushahidi huo ulimalizika Septemba 29. Katika mashahidi hao 6, watatu ni mashahidi wa upande wa utetezi na wengine watatu ni wa upande wa serikali. Septemba 15 ya mwaka 2020, mahakama ilianza kusikiliza ushahidi kutoka kwa mashahidi wa upande wa serikali, ambapo mashahidi yao walikuwa ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramazani Kingai na inspekta wa polisi Mahita Omari Mahita. Katika ushahidi wa mashahidi wa upande wa serikali, miongoni mwa yaliyosemwa na mashahidi hao, waliiambia mahakama kwamba waliwakamata washtakiwa wakiwa na silaha aina ya bastola na kete 83 za dawa za kulevya. Mashahidi hao pia wameieleza mahakama kuwa walipata taarifa za uhalifu kwamba kuna watu wamepanga kufanya vitendo vya kigaidi kwa kulipua vituo vya mafuta katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Arusha, Morogoro na Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, mashahidi hao wameeleza namna ambavyo walivyowakamata watuhumiwa ambao ni Adam Kusekwa na Mohamed Ling'wenya wakiwa Moshi eneo la Lao madukani mkoani Kilimanjaro, na kisha kuwapeleka kituo cha polisi Moshi na baada ya hapo kuwafikisha hadi jijini Dar es Salaam. Mashahidi kwa ujumla walipoulizwa na mawakili wa pande zote mbili kuhusu kuwatesa watuhumiwa wakiwa chini yao, walikana na kusema hawakuwatesa isipokuwa waliwahudumia vizuri kama ambavyo mtuhumiwa anapaswa kuhudumiwa. Baada ya kusikiliza hayo yote, ushahidi wa upande wa serikali ukafungwa na kuruhusu mashahidi wa upande wa utetezi kutoa ushahidi wao, ambapo mashahidi wa upande huu walikuwa ni mshtakiwa wa pili Adam Kusekwa na mshtakiwa wa tatu Mohamed Ling'wenya na mke wa mshtakiwa wa pili aliyejitambulisha kwa majina ya Lilian Furaha Kibona. Ushahidi uliotolewa na mashahidi hawa wa utetezi, hususan shahidi wa kwanza na wa pili, ulieleza mateso walioyapata watuhumiwa wakiwa mikononi mwa jeshi la polisi, ikiwemo kupigwa hadi kusababishia maumivu kwenye miguu. Pia ushahidi huo ulieleza kwamba shahidi wa pili ambaye ni mshtakiwa wa tatu Mohamed Ling'wenya alidai kwamba hakupata chakula cha mahabusu kama inavyotakiwa kwa takribani siku 10 akiwa mahabusu ya kituo cha Mbweni jijini Dar es Salaam, na badala yake alikuwa akipewa biskuti, maji na hata juisi na askari mmoja ambaye jina lake hakumtaja, ambapo amesema huyo askari alikuwa amezoeana naye tangu alipofikishwa katika kituo hicho. Kwa upande wa shahidi watatu ambaye ni mke wa Kusekwa, Lilian Furaha Kabona, amedai kwamba walifunga ndoa na mumewe kwa taratibu za kiserikali mwaka 2016, wakati huo mume wake akiwa ni mtumishi wa Jeshi la Wananchi Tanzania kikosi cha makomando 92 KJ kilichopo Ngerengere mkoani Morogoro, lakini kwa sasa ameachishwa kazi hiyo. Shahidi huyo alidai kwamba baada ya mume wake kuachishwa kazi aliamua kufanya biashara zake ndogo ndogo, lakini siku moja alipigiwa simu na rafiki yake aitwaye Ling'wenya kuwa kuna kazi ya ulinzi kwenda kumlinda kiongozi wa Chadema Freeman Mbowe, hivyo walitakiwa kwenda Moshi. Baada ya mazungumzo hayo walikubaliana siku ya kuondoka, na baada ya kufika huko mume wake alikuwa anawasiliana naye kwa njia ya simu, lakini ilipofika tarehe 5 Agosti ya mwaka 2020 mawasiliano yalikata, na kila alipojaribu kumpigia simu mumewe haikuwa inapokelewa, na ilifika wakati ikawa haiiti kabisa. Ndipo alipoona kuna haja ya kumtafuta Ling'wenya ambaye walikuwa wote Moshi, lakini na yeye hakuwa anapokea simu. Alikuja kupata taarifa kwamba mumewe Alikamatwa akiwa Moshi lakini amesafirishwa jijini Dar es Salaam. Taarifa hizo alizipata kwa mke wa Ling'wenya ambaye aliwasiliana naye kujua kama ana taarifa zozote. Shahidi huyo aliendelea kuiambia mahakama kwamba yeye ni mkazi wa Chalinze, lakini baada ya kupata taarifa hiyo alifika Dar es Salaam na kushauriana na wenzake akiwemo mke wa Ling'wenya kwenda kumtafuta mume wake Adam Kusekwa na mwenzake Mohamed Ling'wenya kwenye vituo vya polisi. Alidai kuwa alizunguka vituo vya polisi vinne ikiwemo kituo cha Central Dar es Salaam, Tazara, Oyster Bay na kituo cha polisi cha Ng'ombe bila mafanikio. Baada ya kuwakosa katika vituo hivyo, walianza kuwatafuta katika hospitali tatu ikiwemo hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya Mwananyamala na hospitali ya Amana, nako huko hawakuwapata. Shahidi huyo aliendelea kuiambia mahakama kwamba baada ya kuona maeneo hayo yote watu hao hawapo, aliona arudi nyumbani kwake Chalinze na kutafakari kuona atafanya nini baada ya hapo. Lakini siku kadhaa mbele alimuona mume wake na wenzake kwenye taarifa ya habari ikielezea kwamba wanashtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Shahidi akamaliza ushahidi wake ambapo mahakama ikaufunga ushahidi huo na Jaji Mustafa Siyani akaahirisha kesi hiyo hadi tarehe 19 ambapo kesi hiyo ndogo ndani ya kesi kubwa ya msingi namba 16 ya mwaka 2020 itakapokuja kutolewa maamuzi. Freeman MBOWE na wenzake wanatuhumiwa kwa makosa ya ugaidi. Mashtaka hayo ni pamoja na kula njama za kutenda ugaidi ambapo MBOWE anatuhumiwa kufadhili vitendo hivyo vya kulipua vituo vya mafuta kwa kutoa zaidi ya shilingi 600,000. Pia watuhumiwa wote wanatuhumiwa kushiriki vikao vya kutenda kosa la ugaidi, huku mshtakiwa wa pili anatuhumiwa kumiliki bastola yenye risasi tatu kwa ajili ya kutenda kosa la ugaidi na mshtakiwa wa kwanza akituhumiwa kumiliki nguo, begi, koti zote za jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na jeshi la kujenga taifa. Mfahamu kiundani Freeman Aikaeli MBOWE. Freeman Aikaeli MBOWE amezaliwa tarehe 14 Septemba ya mwaka 1961. Ni mwanasiasa Mtanzania, mwanachama na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, chama cha Chadema. Alichaguliwa tangu mwaka 2000 kuwa mbunge wa jimbo la Hai lililopo mkoani Kilimanjaro, akarudishwa kwa miaka 2015, 2020. Alikuwa mmoja wa wanasiasa wa Chadema mwaka 1992. MBOWE anafahamika kuwa mpangaji mahiri wa mikakati na hivyo kumfanya kuwa mmoja wa wapangaji mikakati wakuu wa Chadema na kiongozi wa juu kabisa. Mnamo mwaka 2005 MBOWE aliwahi kuwania urais wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo na kuambulia asilimia 5.88 ya kura zote. Mnamo Julai 2021, Freeman MBOWE alikamatwa pamoja na wanachama wengine 10.